Nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili yako ndugu msikilizaji na mtazamaji kupitia chaneli hii ya The Voice of Hope. Na katika siku ya leo tutakuwa na mada ambayo iko katika mfumo wa swali ambayo inauliza mimi ni nani? Na ninaamini kabisa kama sio kwa ujumla wote kwamba kila mtu mwenye kujitambua, mwenye akili timamu, yamkini katika nyakati tofauti tofauti amewahi kujiuliza swali hili. Na hili swali ni swali la msingi hasa kwa wale watu ambao tunatamani kufika mbali, watu ambao pengine mna maono, watu wenye mipango, watu ambao mnajaribu kutunza muda kwa sababu ya spidi iliyopo ya maisha. Na kwa hiyo swali hili ningesema wanasiasa wanatakiwa kujiuliza, lakini pia viongozi pengine wa nchi wanatakiwa kujiuliza, pengine viongozi wa kidini wanatakiwa kujiuliza, wafuasi wanatakiwa kujiuliza, lakini pia vijana wanatakiwa kujiuliza. Kwa nini? Kwa sababu ni swali ambalo linajaribu kukupa mwanga ya kwamba wewe ni nani, na linakupa nafasi ya kujitathmini na kujiangalia na kujitambua kwamba wewe ni nani. Na ningetumia neno kujitambua hapa kwamba unaposema mimi ni nani, ni swali ambalo linataka uweze kujitambua, na tunafahamu kabisa ya kwamba kujitambua ni uwezo wa kuelewa sifa, ni uwezo wa kuelewa hisia, lakini mawazo, tabia zako au tabia ambazo mtu anazo, ikiwa ni pamoja na jinsi ambavyo hivi vyote, hisia, sifa, mawazo na tabia, jinsi vinavyokuathiri au unavyoathiriwa pia na watu au mazingira yanayokuzunguka. Lakini katika mazingira ya somo letu nitakuwa nikijibu majibu mengi ambayo nitakuwa nikitumia kwa ajili ya kujibu hili swali yanatoka kwenye Biblia. Na kwa hiyo kwa upande wa kiimani naweza kusema kwamba kujitambua ni namna ya kuelewa sifa zako binafsi, lakini kuelewa sifa za Mungu, lakini pia kuelewa hisia zako na jinsi Mungu alivyo na hisia juu yako, kuelewa mawazo yako, lakini pia kuyaelewa mawazo ya Mungu, lakini kuelewa mipango yako, lakini kuelewa mipango ya Mungu juu yetu na tunapokuwepo hapa duniani, kwa sababu lazima tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi. Na mbali na kuwa na kila kitu katika maisha yetu, mbali na kuwa na kila kitu, lakini lazima tufike mahala tujielewe. Kila mmoja aweze kuelewa mipaka yake, aweze kuelewa ukomo wake, aweze kuelewa historia yake, aweze kujiona jinsi alivyo. Kwa hiyo mbali na kila mtu kuwa na jina la kujitambulisha alilopewa na wazazi, lakini bado tunahitaji kujijua zaidi ya majina yetu. Ninafahamu ya kwamba majina yetu yanatupa utambulisho, tumetoka ukoo gani, tulizaliwa kwenye familia gani, baba ni nani, mama ni nani, na wewe binafsi ni nani, jinsia yako ni ipi. Na katika siku ya leo tunatamani kuzungumza hili swali katika upana kidogo wa kuangalia katika mazingira ya kiimani. Najua kwenye maeneo ya kijamii kuna jinsi ambavyo mtu anajulikana, kwenye maeneo ya kiongozi kuna namna kiuongozi kuna namna mtu anavyojulikana, na maeneo mbalimbali sana katika maisha yetu, kwa sababu ni swali mtambuka. Mtu anapojiuliza mimi ni nani kwa mujibu wa imani. Na jambo la kwanza ni kwamba unaposema mimi ni nani, jambo la msingi ni kujua kwamba mimi ni mfano wa Mungu. Mimi ni mfano, ni sura na mfano, au ni mfano na sura ya Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 1:26 inatuonyesha kwamba tumeumbwa, tulitengenezwa, tulitokana na sura, tulitokana na mfano wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapokuwa tunaishi tunatakiwa kutambua, tunatakiwa kuamini, tunatakiwa kuelewa, tunatakiwa kujua ya kwamba sisi tumepewa nafasi ya kipekee kati ya viumbe vyote kufanana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mwenye enzi na mamlaka juu ya falme zote, mwenye umiliki wa vitu vyote vinavyoonekana.
Na visivyoonekana. Na kwa maana nyingine ni kwamba kwa kujijua kwamba ni watoto, ni mfano au ni sura ya Mungu, maana yake ni kwamba lazima ujijue ndani yako ya kwamba kuna uwezo usio wa kawaida ndani yako ambao unafananishwa na uwezo wa Mungu. Lakini pia jambo la pili ni kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Kumbuke kwenye maisha yako siku zote ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Yohana 1:12 inatukumbusha kuwa bali wote waliomwamini Yesu Kristo tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Ile tu kwamba unamwamini Yesu, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Ninajua kuna ile watu wengine wanasema watu wa Mungu na wana wa Mungu, lakini Biblia inatuambia mtu anayemwamini Kristo anafanyika sio tu kuwa mtu wa Mungu, lakini anafanyika kuwa mwana. Lakini pia tunasoma katika Warumi 8 mlango mstari wa 14 mpaka 16. Warumi 8:14 mpaka 16 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sio tu kwamba kuwa ndani ya Yesu, lakini pia tunapokuwa tunaongozwa na Roho wa Mungu, sisi tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio maana anaendelea na kusema katika Warumi, anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo tualie Aba, yani Baba. Kwa maana hiyo ni kwamba tuna haki ya kumuita Mungu kwamba ni Baba yetu. Maana yake tunampa heshima kwamba yeye ni asili yetu, na kama ni asili yetu, maana yake sisi ni watoto wake. Lakini pia sisi, au ningesema binafsi, unapojitambua kuanza kusema wewe ni nani, ni muhimu ukakumbuka kwamba wewe ni kiumbe kipya. Unapomwamini Yesu, wewe unafanyika kiumbe kipya. Unapokata shauri, unapozaliwa mara ya pili, wewe unafanyika kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo unapotembea katika maisha yako, ujue kabisa ni kiumbe kipya. Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 17, Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hii yote tunajaribu kuangalia mimi ni nani. Kwa hiyo unapojua tu unamwamini Yesu Kristo, unamwamini huyu aliyekufa msalabani na siku ya tatu akafufuka, unatakiwa kujua wewe unatembea hapa duniani ukiwa kiumbe kipya, na ya kwamba sio tu kiumbe kipya kimekaa kama sanamu, lakini ni kiumbe kipya ambacho mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo ukiona umeanza bado unaendelea kuyaona yale ya kale, unatakiwa tu kumwomba Mungu akupe neema na rehema, kwa sababu yako mambo mengine ambayo pengine bado umeendelea kuyaishi yaliyo ya zamani au umeyarudia ya zamani. Lakini ile tu ukimpokea Yesu unatakiwa kutembea kuwa kama mtu aliye mpya. Lakini jambo la tatu, tunatakiwa kujua ya kwamba, natakiwa kujua ya kwamba mimi ni kiumbe niliyechaguliwa na Mungu. Nimechaguliwa na Mungu, nimechaguliwa na Mungu. Tunaposoma katika Petro wa kwanza 2:9, Petro wa kwanza 2:9, neno linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zote yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Angalia, anasema ametuchagua, ametuchagua, ametufanya kuwa uzao, maana yake tutaongezeka, lakini ametufanya kuwa ukuhani, lakini pia tunasimama kama taifa lililoteule, sio taifa ambalo wewe umezaliwa, taifa ambalo Mungu amekutengeneza, amelitengeneza kupitia kwa Yesu Kristo, taifa ambalo ni la kwake, la watu wanaomwamini yeye, lakini watu wa milki ya Mungu. Maana yake tuko katika ufalme wake, maana yake Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo tunaposema mimi ni Kati ya kiumbe niliyechaguliwa. Huwezi ukajifananisha na kiumbe kingine, huwezi ukajifananisha na vitu vyovyote, isipokuwa unajua kabisa unapotembea njiani, unapoenda, hata unapokutana na shida yoyote na changamoto yoyote, fahamu ya kwamba wewe ni uzao mteule wa Mungu, una haki mbele za Mungu. Na ndio maana anatuambia utafuteni kwanza ufalme wake, kwa sababu anajua tukikaa katika ufalme wake hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwetu. Tutashiriki faida zote za watoto wa Mungu ambao wanakaa kwenye himaya na kwenye ufalme wake Mungu. Lakini pia mimi ni rafiki wa Yesu. Jambo la nne, mimi ni rafiki. Unapokuwa unaishi maisha yako na umemwamini Yesu, kumbuka ya kwamba wewe ni rafiki wa Yesu. Ni rafiki wa Yesu. Yohana 15:15. Yohana 15:15 nasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa nini ninawaita ninyi ni marafiki? Kwa sababu sio watumwa tena, sio watumwa. Kwa hiyo unaweza kugundua mtu ambaye hana Yesu ndani, maana yake tayari ni mtumwa na hawezi akawa rafiki wa Kristo. Kwa maana mtumwa hajui atendalo. Anaongeza zaidi ya kwamba mtumwa hawezi akajua bwana wake anafanya nini. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunaishi tujue ni marafiki wa Yesu, kwa sababu tunajua lile ambalo Yesu anataka tulijue kutoka kwa Baba yake. Na sasa hivi tuko katika kipindi ambacho Roho Mtakatifu anatujulisha hata yale mambo ambayo hatukuwa tunayaona, hatujui, hatujawahi kuyasikia. Kwa sababu gani? Sisi ni marafiki wa Yesu. Kwa hiyo unapotembea, hata kama umekosa rafiki mwingine hapa duniani, weka kifua chako mbele kwamba ninaye rafiki wa kweli, ninaye rafiki ambaye hata siku moja hawezi kuniacha, anaitwa Yesu Kristo. Lakini jambo la tano, ujue kabisa wewe ni mshirika wa Kristo. Ni mshirika wa Kristo. Maana yake wewe ni partner. Wewe ni mmoja wa watu ambao wanaishi pamoja. Ndio maana Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Unajua maana yake ni kwamba I'm your partner, tuweze kushirikiana. Warumi 8 mstari wa 17 unajaribu kutuonyesha hiyo picha ya ushirika kati yetu na Yesu. Warumi 8:17 anasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Lile neno na, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa hiyo unaweza ukaona anaweka mchakato, anajaribu kutuonyesha mchakato ambao ni muhimu sana. Anatuambia sio tu kwamba mnakuwa ni watoto. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo nafasi ya watoto. Anasema ninataka kuionyesha zaidi, ninyi ni warithi ambao mnarithi pamoja na Yesu, ambaye pia mnahitaji mnaporithi, kama unakubali kurithi pamoja na Yesu na unakubali kuwa mtoto wa Yesu, ukubali kwamba utapita pia katika mateso, kipengele ambacho watu wengi hawapendi na hawamuelewi Mungu, kwa sababu wanaona kwamba Mungu akisha kuinua, akikuokoa, maana yake wewe utakuwa unakula shushu tu. Hapana, ni kwamba utapita kwenye magumu, lakini pia kama ulipita, Yesu alipita kwenye magumu, na maana yake na sisi tutapita kwenye magumu, na kama akitukuzwa na sisi tunatukuzwa. Hapa unaweza ukaona kwamba ni sawa na dereva ambaye amekupa lifti, ya kwamba kazi kubwa iko kwa dereva, kazi kubwa iko kwenye chombo chake ambaye ndio Yesu. Yesu yeye ametualika kuwa washirika pamoja nao. Sio tu washiriki tutaondoka, lakini washirika maana yake tunakuwa pamoja naye. Lakini jambo la sita linalotusaidia kujua mimi ni nani, Biblia inatuambia mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukae ukijua ya kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6:19. Wakorintho wa kwanza 6:19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, Angalia ile sentensi inasema, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Nini anachosema si mali yenu? Maana yake mwili au mwili wako huo ulionao sio kitu ambacho ni cha kwetu peke yake, isipokuwa tulipobadilishwa na kuitwa wana wa Mungu, ghafla miili yetu inatakiwa kutumika kama hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tukizungumza kwamba mimi ni hekalu, ina maana mimi ninatakiwa kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili Mungu aweze achilie ibada yake ya kweli ndani yetu. Wengi wanafikiri kwamba wao sisi ndio tunaomtengenezea Mungu ibada, lakini ukweli ni kwamba ibada ni ya Mungu. Kwa hiyo tunapompa miili yetu iweze kuwa sehemu ya hekalu, maana yake ibada yake anafanya mahali pa kuketi kwake, anafanya kuwepo uwepo katika hekalu lake. Lakini jambo la saba, mimi ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Siku zote unapoishi katika maisha haya kupitia neno la Mungu, ujue wewe ni chumvi. Ikiwa unamwamini Yesu, wewe ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Maana yake ni kwamba kulingana na Mathayo 5:13 mpaka 14, Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo ya waangaza wote waliomo nyumbani. Kwa maana ya kwamba anataka kutuonyesha kwamba mtu yeyote ambaye anajua anamwamini Yesu anatakiwa kujiona, anatakiwa kutambua kwamba ni muhimu kama vile chumvi ilivyo muhimu, kama vile ambavyo mwanga ulivyo muhimu kwenye giza. Basi na sisi tujue ya kwamba Mungu anapotuweka duniani anatutazama kwa sura hiyo, na sisi tunatakiwa kujitazama hivyo ikiwa tunamwamini huyu Yesu. Lakini jambo la nane nasema mimi ni kazi. Mimi ni nani? Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Mimi ni kazi ya mikono. Maana yake ni matokeo. Ni sawa na pale ni kwamba ni mfano, lakini ile nataka kutuonyesha ni ile ni kubwa zaidi. Ukisema ni kazi ya mikono ya Mungu, maana yake ni kwamba Mungu alituumba. Sio tu kwamba alisema na tuwe mfano wake, lakini alituumba, amehusika kutuumba. Waefeso 2 mstari wa 10, Waefeso 2:10 inasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo unaona wazi kabisa kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo pia, na kwa nini alitutengeneza, alituumba? Ni ili tuweze kutenda matendo mema kwa ajili yetu, kwa ajili yake, kwa ajili ya maadui, kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mambo mbalimbali ya watu wageni waingiao na kutoka. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kama ni kazi ya Mungu, maana yake tumeitwa kwenda kutimiza au kuifanya kazi ya Mungu. Jambo la tisa nasema hivi, mimi ni nani? Mimi ni barua ya Kristo. Mimi ni barua ya Kristo. Maana yake barua ya Kristo, nikisema mtu ni barua, maana yake kuna watu wanaisoma, kuna watu wataisoma, kuna watu wanakusudiwa kuisoma. Na hapa duniani ukisema mimi ni barua ya Kristo, maana yake wale wasiomjua Kristo wanakusudiwa, ndio wanaotumiwa hiyo barua ili waweze kuisoma, kwa sababu wanaomjua Yesu hawahitaji, kwa sababu tayari wamemjua Yesu. Lakini kusudio kubwa ni wale wasiomjua Yesu. Kwa hiyo ujue kabisa unapokuwa unasema mimi ni mtu ninayemwamini Kristo, ufahamu kabisa watu wasiomwamini Kristo wanaisoma hiyo barua, wanayasoma maisha yako, wanasoma mwenendo wako, wanasoma kuishi kwako, wanasoma kuongea, kufikiri, kutamka, wanasoma kutenda kwako. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 3, Wakorintho wa pili 3:3 inasema, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kama unaona kabisa Yesu mwenyewe alifufuliwa na huyu Roho, maana yake hata sisi tulizaliwa mara ya pili kupitia huyu Roho, lakini kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anataka kutuonyesha wazi ya kwamba sisi ni barua ambayo imeandikwa hiyo barua katika mioyo yetu. Kwa hiyo anataka kusema nini? Kama barua hiyo mioyoni mwetu, maana yake kile kinachotoka mioyoni mwetu, kinachojidhihirisha katika matendo na katika maneno na mawazo, ndicho ambacho watu wanachokisoma, ndicho kinachoonyesha ile barua huko ndani kumebeba nini. Na Yesu anataka barua yetu, anataka barua ambayo imeandikwa na Mungu iweze kusomeka vizuri, watu waweze kumwelewa, watu waweze kumpokea, watu waweze kumwamini. Mimi ninaitwa, nimeitwa au nimealikwa au nimeinuliwa kwa jina la Bwana. Maana yake nimeitwa kwa jina la Bwana. Nimetangulia pale kusema mwanzoni kwamba ninatambua kila mmoja wetu ana majina yanayoonyesha ametoka familia gani, ukoo gani, historia yake. Lakini katika mambo ya kiimani sisi sote tunaitwa kwa jina la Bwana. Kwa hiyo unapotembea ujue kuna jina la Bwana liko juu yako. Unaitwa jina unaloitwa, lakini ufahamu katika ulimwengu wa roho ni jina la Bwana ambalo liko juu yako. Ndio maana ningesema tu kwamba wale wote wanaomwamini Kristo wanapotembea, tutembee tukiwa tunajua liko jina tumebeba la Bwana, liko jina lililobebwa juu yetu. Ndio maana tukisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:12 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, umeona lile neno, wakajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unaona jinsi ambavyo anasema ikiwa watu wangu walioitwa, maana yake tunaitwa ikiwa tunamwamini, ikiwa tunaomba, ikiwa tunatubu, tunaungama mbele za huyu Mungu, ikiwa tunapambana kuziacha njia mbaya, na Mungu anasema wazi atasikia. Lakini nitaka uone lile neno kwamba kumbe mimi nimeitwa kwa jina la Bwana, ndilo jina la Bwana limeniita. Kwa hiyo nimebeba jina la Bwana. Unapotembea, unapoishi, unapolala, ujue jina la Bwana liko juu yako. Ndugu msikilizaji, nikushukuru sana kwa muda wako na nishukuru sana kwa kupata fursa hii ya kusikia neno la Mungu. Angalau hata kama umesikia sentensi mbili au pointi 3, 4, 5, zitakusaidia kujitambua wewe ni nani, ili uweze kusimama na kuwa imara katika maisha yako. Wachane na wale watu ambao wanakunyanyasa, watu ambao pengine wanakubeza, watu wanaokudharau, watu ambao wanaona hauna thamani. Na mwisho kabisa ni kuombe, hili ni ombi ambalo ningeomba Mungu akusaidie, aweze kukuwezesha kuweza kuelewa pia hata jinsi ambavyo ndani yako umebeba vitu gani. Akusaidie tu, kwa sababu nina hakika iko neema itakayoweza kukusaidia kuweza kutambua wewe ni nani. Na maneno haya ambayo angalau nimekupa dondoo hizi yatakusaidia kutafakari na kuanza kujiona uko katika level ipi. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa mchezo, wewe umebeba chapa za Kristo ndani yako. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Asante kwa wakati ambao ametoa kwa ajili ya kusikia neno lako. Ninakusihi endelea kumsaidia ajitambue ya kwamba zaidi ya jina alilonalo na cheo alichonacho na nafasi aliyonayo katika jamii, bado katika ulimwengu wa roho amebeba nafasi nyingi, amebeba vyeo vingi na ana thamani kubwa katika ulimwengu wa roho. Msaidie mtoto wako aweze kujua hiyo thamani na aweze kuishi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya tukiwa tuna imani ya kwamba Mungu umetusikia, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Basi Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa kuwa anajua wewe ni mbarikiwa. Basi ishi katika maisha yako ukijua ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Katika jina la Utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.